Yaani kweli moto umeteketeza nyumba moja ya mkazi wa Loita Kwamala, kata ya Nkwandrua, halmashauri ya wilaya ya Meru, katika wilaya yetu ya Arumeru, na kuteketeza nyumba nzima na kutokufanikiwa kuokoa chochote. Katika moto huo, mtoto mwenye umri wa miaka 2.5 anayejulikana kwa jina la Mete alifariki kutokana na kuungua na kuteketea kabisa. Lakini pamoja na hayo, moto huo ambao uliwaka ghafla majira ya asubuhi uliteketeza kila kitu kilichokuwa kwenye nyumba hiyo iliyokuwa inakaliwa na wananchi wakazi saba. Na katika moto huo, sisi serikali ya wilaya ya Arumeru tulifanya jitihada za kukimbia haraka na jeshi la polisi na kushindwa kuokoa chochote kwa sababu moto ulikuwa umeteketeza kila kitu kwa muda mfupi. Na moto huu umekuja huku watu wakiwa wanashangaa, kwa sababu katika nyumba hiyo hakuna umeme na hapakuwa na kitu chochote chenye kiashiria cha moto, lakini moto uliwaka ghafla na kuteketeza kabisa nyumba hiyo. Na sisi pamoja na jeshi la polisi tumeanza uchunguzi wa kujua kisa na sababu za kuteketeza kwa moto huo. Mpaka sasa uchunguzi umeanza, na sisi kama wilaya tumejitolea, kwa wilaya nimejitolea mimi pamoja na marafiki zangu na wadau wa maendeleo kujenga nyumba ile tena na kuirejesha katika hali ya kawaida, kwa sababu familia hiyo ilikuwa ni familia duni ambao hawana uwezo tena wa kurejea katika hali ile waliokuwa nayo awali. Kwa hiyo tukaona ni busara tuanze mara baada ya kuzika leo, sisi wilaya tutajitolea pamoja na wadau wa maendeleo kujenga miundombinu ya nyumba hiyo na kuijenga nyumba hiyo japo ni ndogo, ili familia ile iweze kujisitiri. Kwa kweli ni tukio la kusikitisha, limetushangaza sababu limetokea muda mfupi, na muda mfupi moto ukaunguza kila kitu, hali ambayo iliwaacha watu wengi sana wakiwa kwenye hali ya mshangao.
Okay mkuu, labda kwa taarifa za awali kabisa, labda wananchi ambao wako hapo wameweza labda kueleza labda chanzo ni nini haswa labda.
Wananchi ambao walikimbia na kwenda kuuzima moto ule walifika na kutokujua chanzo kilikuwa ni nini hasa, kwa sababu kazi kubwa tuliyokuwa nayo ilikuwa ni kuuzima moto. Zaidi ya hapo hatukuwa na shughuli nyingine yoyote ya kufanya zaidi kwanza ya kuzima moto. Wale wote ambao wanatufuatilia kupitia GADI TV, niwahakikishie tu kadri muda unavyokwenda tutakuwa tunaendelea kuwapa taarifa zaidi za kinachoendelea, lakini kwa sasa hali ndio hiyo, na tunaomba Watanzania, wananchi wa mkoa wa Arusha na Arumeru, tuendelee kuiombea familia hii ambayo imepoteza mtoto wao mdogo wa miaka 2.5.